Ni wakati mwingine huu tunakutana hapa mwanamichezo kupitia taarifa mbalimbali za michezo kupitia makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga na hapa studioni nitakuwa na Salama Ngale pamoja na Rashid Sef. Kabla tujaanza, kwanza nijue hali zenu ziko namna gani?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sisi wazima wa afya, ndio maana tupo hapa mbele ya yes, kwenye kioo cha Azam Sports 1 ili kuweza kuwapa yaliyojiri sehemu mbalimbali na atakayojiri.
Ndio. Na hamasa amezisikia mtaani.
Hamasa tumezisikia na tunasema tumaini ni kubwa.
Tumaini kubwa. Sijakwambia uchambue kaka.
Yes, kuelekea huko.
Nimeuliza kama umezisikia.
Mimi ndio nimekupa sasa.
Sawa, shukrani. Haya basi, tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambako wananchi Yanga wapo kwenye maandalizi kabambe kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger Algeria utakaochezwa Jumapili saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji wa Yanga David Bryson na Dickson Ambundo wamekutana na waandishi wa habari katika mkutano ambao umeandaliwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF, wakieleza namna walivyo tayari kucheza mechi zote mbili za fainali.
Kila mchezo ni mgumu, mashindano, kwa sababu ni mchezo wa mashindano. Sisi tumejiandaa tu vizuri kwa michezo yote, sio nyumbani tu. Tumejiandaa vizuri kuwa mabingwa kabisa, tumejiandaa kuwa mabingwa na tuna shauku hiyo. Tumejiandaa vizuri kupambana katika mchezo wa Jumapili, na sio mchezo wa Jumapili tu, pia na mchezo wa marejeano. Washabiki tunaomba tusapoti kila siku na waendelee kutusapoti. Sisi kama wachezaji tunaendelea kupambana tuweze kupa furaha.
Maandalizi ni mazuri, ukiangalia tunajiandaa na mchezo ambao ni mkubwa, mchezo wa fainali. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuhakikisha tunashinda mchezo huo. Pressure sio kubwa sana, ukiangalia tuna wachezaji ambao wameshashiriki fainali za kombe hili. Wanatupa moyo, wanatupa morali kupambana kuhakikisha tunachukua kikombe hichi. Kikubwa sisi kama wachezaji tunahamasishana. Ukiangalia ndio nafasi ya kwanza kufika fainali na tumejipanga kuandika historia katika mchezo wa fainali kuchukua kikombe. Wajitokeze kwa wingi, waje wapate burudani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda fainali.
Naam, ndivyo mambo yanavyozidi kunoga namna hiyo kuelekea huo mchezo wa Jumapili. Na hapa studioni kama ambavyo nimekuambia niko na wenzangu. Amezungumza hapa Ambundo akisema kwamba ni mchezo wa fainali ambao wale wachezaji ambao walikosa kombe hili wakiwa na klabu ya Vita wanataka kuandika historia pia kivyao. Kwanza nazungumzia wale wachezaji wa Kikongo pale historia kwanza kivyao, lakini pia vile vile kuiletea mafanikio klabu yao ya Yanga na kuandika historia kubwa Afrika.
Ya, ukiangalia miongoni mwa maeneo ambayo pia Yanga amefanikiwa kwa maana ya kuwa na mkusanyiko wa idadi ya wachezaji ambao wana uzoefu wa aina tofauti tofauti, kwa maana ya aina ya usajili kuanzia eneo la goalkeeper mpaka eneo la kushambulia, kwa maana kuanzia kwa Diarra mpaka kwa Fiston Mayele. Ni wachezaji ambao wamekuwa na nyakati tofauti tofauti katika timu ambazo wametokea, lakini pia na experience tofauti hata pia kwa ngazi za timu za taifa. Kwa hiyo eneo la kwanza ni kupata wachezaji ambao wana maturity ya kutosha ambayo leo hii tumuone inawasaidia Yanga, lakini jambo la pili, namna gani ambavyo hao wachezaji waliokuja wameweza kuunganika na wachezaji wengine ambao wameingia kikosi cha Yanga kiasi ambacho leo tunaona Yanga wako fainali. Eneo la tatu, eneo la benchi la ufundi ambalo Yanga pia wamekuwa bora ama wamekuwa na nyakati nzuri katika yale maamuzi ya kiufundi ambayo wamekuwa wanayafanya. Kwa hiyo hata wachezaji wazao wa ndani, kwa mfano unazungumzia safari ya Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka kwa nahodha Coastal Union mpaka kuja kuwa nahodha wa Yanga Sports Club. Lakini sio tu hivyo, unarudi kuangalia hamasa ama motisha ambao anaipata kina Dennis Nkane ambao Yanga wamewaweka kama sehemu ya kiporo ama wachezaji ambao wanakuja kuisaidia Yanga baada ya miaka kadhaa. Maana yake ni kwamba wanatakiwa kuishi katika rhythm ya ushindi, lakini hiyo hali ya hamasa kwamba tunaweza kufanya chochote kama tunaweza kujiamini na kutumia uzoefu ambao tuko nao. Kwa hiyo Yanga wana mchanganyiko wa wachezaji ambao wamewahi kufika hatua kama hizi wakitafuta mafanikio katika timu mbalimbali ambazo wamepita, lakini wana kikosi ambacho nasema hii ni Yanga ijayo. Alafu kuna wale ambao wanasema wapo katika piki yao ya kucheza na kutimiza mahitaji ya timu. Kwa hiyo Bryson anachozungumza kina tija kwa zaidi ni historia ya timu na mafanikio ya timu katika msimu husika.
Bila shaka Rashid, naridhishwa na utulivu uliopo katika kambi ya Yanga kwa sababu hausikii maneno maneno mengi sana wachezaji wakizungumza ama wakiandika kwenye kurasa zao. Maana yake ni kwamba ni mchezo ambao wanauheshimu sana na ni mchezo ambao wanaingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu wanafahamu wanaocheza nao ni wakubwa.
Yes, nafikiri mpaka timu zote zimefika fainali zimestahili, zimepita kwenye hatua tofauti tofauti kutokea kwenye hatua za awali mpaka kuja kwenye hatua ya makundi, hatua ya robo fainali, nusu fainali mpaka wanaingia kwenye hatua ya fainali.
Kabisa, naam.
Kwa hiyo unabaki kuwa ni mchezo mkubwa kwa kila timu na kila timu imestahili kufika hapa, imefika, na kila timu ina nafasi ya kuchukua kombe. Mwisho wa siku yule ambaye amejipanga vizuri na amefanya maandalizi yake vizuri ndiye ambaye ataenda kuchukua ubingwa. Na kwa sisi wa Tanzania, kwa kuwa club ama uwakilishi unatoka kwenye upande wa timu mojawapo ambayo ipo katika nchi yetu, tunaiombea zaidi Yanga kuweza kufanikiwa na kuchukua hili kombe. Of course ni mchezo ambao unahitaji huo utulivu, ni mchezo ambao unahitaji zaidi umakini kwa wachezaji, si tu kwa maandalizi kwa maana ya kiufundi, lakini hata kisaikolojia.
Kiakili, naam.
Yes, wapo wachezaji ambao wameshawahi kucheza fainali umewataja, wakapoteza, lakini yupo mchezaji ambaye ameshachukua hili kombe kwa msimu uliopita, kwa maana Tuisila Kisinda akiwa na RS Berkane.
Berkane
Yes, alifanikiwa kuchukua hili kombe chini ya Florent Ibenge, kocha. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatafuta nafasi ya kuchukua back to back, kwa maana alichukua msimu uliopita akiwa na RS Berkane, ameingia fainali tena back to back, anatafuta hiyo nafasi.
Anataka kurejea tena
Tofauti ni kwamba msimu uliopita mfumo wa fainali ulikuwa ni mechi moja, msimu huu fainali inaenda kuwa ni mchezo nyumbani na ugenini, na Yanga wanaanzia nyumbani.
na ugenini.
Kwa huu utulivu ni kwa sababu ya ukubwa wa mchezo wenyewe. Mchezo ni mkubwa, fainali ya kombe la shirikisho. Ukienda kwenye nasema ya makombe ya CAF kwa ubora, la kwanza ni CAF Champions League, linalofuata ni hili kombe la shirikisho. Kwa hiyo utulivu huu na umakini huu unachagizwa kutokana na ubora wa kombe lenyewe na nafasi ya timu zote mbili katika hii nafasi. Kwa hiyo kwa Yanga naamini utulivu huu ama kimya hichi kina kishindo ambacho kinakuja.
Kimya hiki na kina kishindo mbele yake. Alishindwa kusafiri kwenda Afrika Kusini Bernard Morrison kwa sababu ambazo kila mmoja anazifahamu, lakini kwenye mchezo huu atakuwemo na yupo kwenye mazoezi na wenzake wanaendelea kupasha misuli moto. Bila shaka na hasira na yeye pia vile vile.
ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kwa maana ya physical, lakini pia kiakili na kwenye swala la mchezo wa mpira wa miguu.
Kiakili nao.
Lakini Morrison anahitaji kuamka akiwa anahitaji mechi. Yaani kwamba amke asubuhi akwambie mwalimu, nipe nafasi nicheze, naomba nafasi, nitafanya kile ambacho unakihitaji. Hiyo siku Morrison atakupa asilimia pengine 70 ama 80 ya uwezo wake. Lakini hata hizo siku ambazo anaingia uwanjani pengine kwa sababu mahitaji ya kimfumo yanamhitaji na mwalimu anampa nafasi, binafsi huwa nina hukumu kwamba Morrison akiwa na mpira katika mguu wake, asilimia 60 huo mpira ni mpira wa hatari, mpaka pale ambapo ataamua kufanya matukio tofauti na ambavyo pengine labda mimi nilikuwa natarajia. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu, mchezaji ambaye ana ukomavu wa hali ya juu, amepita katika timu nyingi, lakini uwezo wake ambao ameuonyesha hata katika mechi ambazo zimepita hapa Benjamin Mkapa, ameonyesha moja ya kitu bora sana, amefunga moja ya goli zuri pia ambalo ile siku aliamua kwamba mimi ninavyonipa huu muda nipo kazini, napambania ugali wangu, napambania imani ambayo mwalimu umenipa. Kwa maana alianguka, lakini akaja akanyanyuka na akaenda kumalizia mpira ambao ulikuwa unakwenda nje.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Morrison naamini anatakiwa kuwa na siku nzuri kazini, lakini miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu sana kwa mwalimu Nabi hasa katika uwanja wa nyumbani.
Khalid Aucho kwenye dimba la kati anakosekana huyu mchezaji siku hiyo.
Yes, ni pengo na ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga. Nafikiri ukienda kufanya uchambuzi wa undani kwenye umuhimu wa Khalid Aucho, Mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi amejaribu kubadilisha wachezaji tofauti tofauti katika eneo la kiungo. Lakini mchezaji ambaye amejihakikishia nafasi ya kucheza michezo mingi ni Khalid Aucho eneo lile. Tumeona katika michezo iliyopita miwili amepartner na Yannick Bangala. Ipo michezo ambayo amepartner na Abubakar Salum Sure Boy. Ni kwa sababu ya ubora na kile ambacho amekuwa akikifanya hasa kwenye ujenzi wa mashambulizi ya Yanga. Unamwona mara nyingi anakuwa anashuka chini karibu zaidi na Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca kujaribu kusupport namna Yanga wanavyoanzisha mashambulizi. Na amekuwa ndiye kiungo ambaye hata anapowekewa shinikizo amekuwa ni rahisi kufanya Yanga ivuke kwenye shinikizo la wapinzani kwenda kuifanya Yanga itoke katika eneo ambalo anawekewa pressure. Ndio maana Nabi amekuwa ni mchezaji ambaye anamtegemea zaidi kuifanya timu icheze. Wengine wanaweza wakabadilika, lakini Khalid Aucho anaendelea kuwepo. Bahati nzuri ni kitu ambacho walishakijua muda mrefu. Kwa hiyo mwalimu ana machaguo mengi kwenye kiungo, yupo Abubakar Salum Sure Boy, yupo Mudathir Yahya Abbas, yupo Yannick Bangala ambaye sasa hivi anatumika zaidi kwenye eneo la kiungo. Naamini mwalimu kwenye plani B zake, yes, yupo Zawadi Mauya. Anao watu ambao machaguo ambayo tayari ameshaanza kuyafanyia kazi na ameanza kuyatekeleza. Naamini kutokana na nature ya maasili ya Mohamed Nasreddine Nabi kufanya mabadiliko kwenye kikosi na still Yanga inaendelea kuperform, naamini ni pengo ambalo mwalimu anaweza kwenda kuliziba na kuchagua chaguo sahihi kuifanya Yanga iweze kuondoka na matokeo mazuri katika michezo yote miwili.
Naam, wachezaji nyota wa timu ya USM Alger wao wameeleza kwamba wako tayari kukabiliana na Yanga kwenye mchezo huo wa Jumapili wa Kombe la Shirikisho Afrika, lakini wamekiri wazi kabisa kwamba itakuwa ni kazi ngumu kwao kupata matokeo ya ushindi.
This game final, we are in the final. We prepare in a high consideration. Young Africans has a good players. We must be careful.
Hatimaye tupo fainali. Tumejiandaa kwa umakini mkubwa. Yanga ina wachezaji wazuri, lazima tuwe waangalifu na wawajibikaji ili turudi na matokeo mazuri kwa mashabiki wetu ambayo yataufanya mchezo wa pili uwe rahisi. Kwa hiyo tumekuja hapa kupambana na kujitoa mhanga ili tucheze vizuri. Tumewahi kucheza kwenye uwanja wenye mashabiki 70,000. Tupo tayari kucheza na tunajiandaa na kocha wetu. Hivyo tupo tayari kushinda na kurejea na matokeo chanya.
We are ready to win here and to bring a positive result.
C'est un match, on a une opportunité pour entrer dans l'histoire, pour apporter la première étoile pour ce club, Inch'Allah. Et voilà, d'abord je remercie Dieu pour la facilitation de ce succès. Inch'Allah, on sera en forme pour donner le maximum pour faciliter le match retour.
Ni mechi ya kihistoria ambayo itafanya timu yetu kuingia katika historia ya Afrika. Tukibahatika tutavaa nyota moja kwenye jezi yetu. Najua pia itakuwa ni furaha sana kwa timu nzima na mashabiki wote kwenye kubeba fainali kama na hiyo.
Bon, c'est une très bonne équipe d'abord. Ils ont des individualités. C'est vrai, on ne peut pas parler sur un seul joueur parce qu'ils ont plusieurs bons joueurs. Nous, le plus important, c'est notre équipe. Si on est en forme, personne ne nous intéresse. Donc, Inch'Allah, on sera en forme pour le match retour. On va donner le maximum parce que si on va faciliter le match aller, le match retour sera facile, Inch'Allah.
Tuwezi tukazungumzia mchezaji mmoja mmoja, wana timu nzuri na wachezaji wote ni wazuri. Kwa upande wetu sisi inabidi tu tujitahidi, tukiwa kwenye fomu nzuri hakuna tatizo, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, sababu tunajua wote ni wazuri. Ila sisi tukijitolea na tukijituma tutapata matokeo mazuri, na tukirudi nyumbani tutaangalia nini ambacho tunaweza kaweza.
Naam, ni wachezaji tegemeo nyota wa USM Alger. Samahani. Amezungumza mchezaji wa kwanza wa USM Alger ambaye anakipiga kwenye timu ya taifa ya Libya na mpaka hivi sasa bado yumo anaendelea kuitumikia hiyo klabu. Unaona ni jinsi gani ambayo Chuma ameng'ang'ana pale mpaka sasa kutokana na ubora aliokuwa nao bila shaka yoyote, na ndio maana mpaka sasa hivi anakuja unakuta katika mchezo huu anazungumza malengo yao ni kama vile yanafanana na malengo ya klabu ya Yanga katika hii michuano.
Yes, nafikiri mpaka timu zote zimefika fainali, lengo linabaki kuwa ni moja. Yes, kuwania ubingwa na kuhakikisha timu yote inafanikiwa kwa ubingwa. Na bahati nzuri wamezungumza na kubwa, wameheshimu Yanga kile ambacho wapo nacho. Of course kwenye takwimu ukichukua USM Alger na Yanga, Yanga ana takwimu bora zaidi kuliko USM Alger, na wao hilo nalitambua kwa sababu ya kile ambacho wamekionyesha kuanzia kwenye robo fainali, nusu fainali, namna ambavyo Yanga wamevuka na magoli ambayo wamefunga na magoli ambayo wameruhusu. Ni timu ambayo yenye takwimu bora kuliko ambazo wapo nazo USM Alger, na ndio maana unaona wanaingia kwa tahadhari, wanaingia wakifahamu wanakutana na mpinzani wa aina gani, wakienda wakikaa wakiitazama Yanga kwenye njia tofauti, wana sura tofauti tofauti. Yanga kwanza ndio best team ambayo kwa wao ukikompea na wao ndio timu ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye possession, kwa maana umiliki wa mpira kuliko namna ambavyo wamefanya USM Alger, lakini ndio timu hatari zaidi kwenye hii michuano kwenye counter attacks, kwa maana namna ambavyo Yanga wanatoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia. Kwa hiyo wanafahamu ubora na kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo hiki ndio maana unaona wanazungumza kwa tahadhari na hawajajipa Asilimia kubwa kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Zamani ilikuwa ukikuta timu ya Afrika Kaskazini inakutana na timu kutoka huku jangwa la Sahara, ni rahisi kuwaona wakiingia wakiwa na hali ya kujiamini. Lakini wanayo historia, Yanga imecheza na US Monastir, imecheza na Club Africain na wameweza kutoka na matokeo mazuri dhidi ya hizi timu katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini hata katika viwanja vya ugenini kwao inakuwa kama ni tunasema ni jambo ambalo la kuwakumbusha kwamba chochote kinawezekana na mpinzani anakutana naye sio mrahisi.
Ndio, ni mechi ambayo kwa Watanzania tunaiona kwamba ina manufaa makubwa sana kwa upande wa Yanga kwa kuwa anaanzia nyumbani huu mchezo wa Jumapili na wengi tunatamani kuona kwamba Yanga akipata matokeo ya ushindi, na si tu ushindi peke yake, ushindi mkubwa ambao utatengeneza mlima ambao utaweza kwenda kuwashinda kupanda wenyeji. Lakini ukirudi katika jicho la kimpira lenyewe, kawaida yake ni kwamba hii mechi inasimama bado kuwa ni 50 kwa 50.
Mechi ni 50 kwa 50, lakini namba hazidanganyi. Yanga amekuwa na wakati mzuri sana akiwa nyumbani, lakini pia amekuwa na wakati bora zaidi akiwa ugenini. Amezungumza hapa Rashid kuhusiana na namba za Yanga alivyokutana na Waarabu, kwa maana Club Africain alivyokuwa ugenini, lakini dhidi ya Monastir nyumbani na ugenini. Mimi nazungumzia mechi zote ambazo amecheza ugenini Yanga, kwa maana ya Club Africain alipata ushindi, akaenda kushinda mbele ya Rivers United, amekwenda kupata mabao mawili dhidi ya Marumo Gallants. Hii na Dhidi ya TP Mazembe alikwenda kupata alama moja, kwa maana kutoka sare dhidi ya Real Bamako.
Dhidi ya Mazembe.
Maana yake ni kwamba hizo zote ni ugenini. Maana yake ni kwamba Yanga msimu huu amekuwa bora sana katika viwanja vyote, nyumbani na ugenini. Na uzuri unaonekana kuwa na nyakati nzuri zaidi pale ambapo wana uhitaji wa mchezo ambao uhitaji wao pengine kushinda kwanza, wameacha kutekeleza yale matakwa pengine ya mashabiki kwamba labda timu icheze vizuri kwanza waje kushinda. Kwa mfano mechi ambayo ilicheza dhidi ya Marumo Gallants hapa, Yanga hakuwa na wakati mzuri sana kwenye kumiliki mpira, haswa kipindi cha kwanza.
Naam.
Yanga matukio mengi ambayo alikuwa anatokea pengine alikuwa hayamfanyie kuwa bora wakati mechi inaendelea, lakini tazama alivyokuja kugeuza kikombe mara baada ya kuanza kupata magoli ama kuanza kupata goli mpaka kuja kubadilisha mchezo kwa upande wake. Lakini hivyo hivyo ilitokea katika mechi ya ugenini, alianza kumheshimu mpinzani, mwisho picha akaenda kushinda. Kwa hiyo ukizungumzia Yanga kuhitaji kupata ushindi katika ardhi ya nyumbani, pengine hiko kilio msimu huu Yanga wamekifuta, lakini wanatakiwa ama tunatakiwa kuendelea kuwakumbusha sababu ya umuhimu wa huo mchezo, lakini maandalizi yao yanaweza kuifanya wao kuwa na bahati nzuri kuelekea katika mchezo mzima wa fainali.
Bila shaka baada ya kuangalia wachezaji wa timu zote mbili kwa maana ya Yanga pamoja na USM Alger, hebu sasa twende mtaani tukaangalie mambo yako namna gani. Afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Ali Kamwe, yeye akiambatana na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo Haji Mfikirwa, wamefanya hamasa kubwa sana ya mashabiki katika viwanja vya Mbagala Zakhem, Dar es Salaam kuelekea mchezo huo wa Jumapili dhidi ya USM Alger. Sasa akizungumza na mashabiki hao, Kamwe amesema kwa namna walivyojitokeza kwa wingi hao mashabiki, bila shaka Afrika imeona namna gani Yanga ilivyo tayari kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho.
Kwa heshima kubwa niwapongeze sana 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 kwa mwitikio mkubwa ambao mmeonyesha hapa Mbagala Zakhem siku ya leo. Jipigieni makofi tafadhali. Kama walikuwa hawana habari, habari wameshaipata. Kwa wingi huu, habari hii inatosha kuihabarisha Afrika kwamba Yanga tuko fainali na tunataka huu ubingwa wa Afrika msimu huu ubaki nyumbani. Hili si linawezekana? Si linawezekana? Inshallah hili litafanyika na ubingwa wa Afrika tutakwenda kuupokea uwanja wa ndege tarehe 4 inshallah. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye!
Mambo yalivyokuwa huko mtaani leo katika maeneo ya Mbagala Zakhem ambako mashabiki umeona jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi sana sana sana, na kwa jinsi ambavyo wadau mbalimbali Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wamenunua tiketi, maana yake ni kwamba uwanja utatapika siku hiyo ya Jumapili pale, kila mmoja atataka kwenda kushuhudia hiyo burudani kwa macho yake mwenyewe. Lakini kama unavyofahamu Tanzania ina watu wengi na si wote ambao tutajazana pale uwanjani. Wewe ambao utashindwa kwenda uwanjani moja kwa moja utakaa na kuitazama mechi hiyo kupitia Azam TV. Unalipia kisimbuzi chako kwa shilingi 23,000, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, mambo yanakwenda vizuri. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa muda si mrefu kuendelea na makala haya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga. Naam, karibu tena, tuendelee sasa na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga. Baada ya kushuhudia mitaani huko kila mmoja anafanya kazi yake, hamasa zikiwa zinaendelea kushika kasi kuelekea mchezo huo wa Jumapili. Na hii ni wanasema kabisa kwamba jambo hili limekuja, lakini ni jambo la kitaifa. Kwa kila mmoja afanye jukumu lake mtaani, kila mmoja afanye kazi yake ya kuhakikisha kwamba tunakusanyana wote kwa pamoja kuelekea katika mchezo huu muhimu.
Unajua uzuri wa hii mechi, kila mtu anabadilika kuwa mwananchi.
Kila mmoja eh?
Anabadilika kuwa mwananchi kwa sababu vita sasa imenunuliwa kutoka Tanzania dhidi ya Algeria.
Nchi na nchi manake.
Na ukitaka kuprove hilo, raia namba moja au mwananchi namba moja wa Tanzania, Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa ndege, lakini pia ametoa tiketi 5,000. Hii yote ikiwa inadhihirisha kwamba hili ni jambo la nchi, lakini na wadau wengine ama na viongozi wengine ambao
Usisahau milioni 20 goli moja tulianza hapo ya Jumapili.
Yes, milioni 20 goli moja kabisa. Kwa hiyo goli la ushindi.
Goli la ushindi.
Yani tumia na goli la ushindi. Sasa unaweza likawa moja afu ndio likawa la ushindi. Yakiwa mawili na hayo hayo ni ya ushindi.
Hivyo hivyo unajumlisha tu.
Kwa hiyo Yes, ni miongoni mwa tukio ambalo linadhihirisha kwamba hili ni jambo la nchi. Lakini hapo kwa jambo la nchi pia inagusa mpaka swala zima la historia. Kwa sababu mara ya mwisho ni mwaka 1993.
93, naam.
Ambapo kuna kizazi fulani hivi hapa katikati kimezaliwa katika hii tasnia ya soka ambacho hakijashuhudia ama hakikupata nafasi ya kuona huo mchezo ulivyokuwa.
Ukiwemo wewe.
Yes, nikiwemo mimi na sawa, nikiwemo mimi sikupata nafasi ya kulishuhudia na nimekuwa nikipewa tu simulizi kwamba ilikuwa hivi, Simba aliongoza magoli mawili, lakini mwisho wa picha mambo hayakuwa kwa upande wao. Sasa ya safari hii na mimi nakuwa ni sehemu ya wananchi ambao wanakwenda kuandika hiyo historia, kwa maana kushuhudia na kuona safari ya Yanga ilivyokuwa, lakini inawezekana ikawa pia ni safari ya muda mrefu, pengine mimi pia nitakuja kusimulia vijana wengine ambao watakuwa wanakuja nyuma yangu kwamba jamani, ukiachana na sura mwaka 93, mimi 2003 pia nilifanyaje?
Nilishuhudia jambo fulani.
Nilishuhudia. Sasa kwenye swala zima la tukio la nchi ni kwamba inafika hatua kwamba namna ya kuihandle fainali inakuwaje? Kwa sababu tumeshuhudia namna ya kuhandle robo fainali mara kadhaa, lakini namna ya kuhandle nusu fainali tumeiona kwa Yanga, namna ya kuhandle fainali yenyewe pia tumeiona, ama ndio tunakwenda kushuhudia kwa Yanga.
Ndio tunategemea kuiona, naam.
Tumeshuhudia VAR ikitumika katika hatua za robo fainali, lakini tunatamani kuona matukio mengi mazuri ya kimpira wa miguu yakitokeza katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo ni tukio ambalo experience ya aina yake, lakini pia ni historia ya aina yake, na kama Yanga itachukua hili kombe inshallah, na iwe hivyo kwa sababu ya historia pia, kwa sababu hata USM Alger nao pia ni miongoni mwa, ama Algeria ni miongoni mwa nchi ambayo inalitafuta pia hili taji la kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunapozungumzia ni swala zima la kinchi, ieleweke vizuri, kwa sababu hata Algeria nao pia ili taji wanafanyaje, wanalitafuta.
Wanalitaka.
Kwa hiyo ni swala la kuongeza dua, lakini pia support, kwa sababu tumeshuhudia hata namna ambavyo tiketi zilizopatikana, waliopewa wengi wao ni wale ambao watakuja kusimulia baada ya muda fulani, kutokana na wastani wa umri wao, lakini pia na huo ushabiki ambao wako nao.
Bila shaka.
Kwa hiyo hili ni swala la kinchi, pasi na shaka Jumapili nchi inakwenda kuandika historia ya kuhodhi ama kuihost fainali ya kombe la shirikisho mara baada ya miaka 30 kupita.
30, sawa. Wakati tunasubiri kushuhudia, tumeshuhudia robo finali kama unavyosema na mambo yake, nusu finali na mambo yake, fainali hatujashuhudia. Miongoni mwa vitu vyote ambavyo tunategemea kuja kuvishuhudia, mimi nategemea pia kuona hiyo Jumapili yenyewe ya fainali Tanzania inakuwa na rangi gani. Mashabiki wengi wanatoka mikoani kuja Dar es Salaam. Hivi tunavyozungumza wameshajipanga Kuhakikisha kwamba wanakuja kwa ajili ya kuja kutoa hamasa na kushuhudia na kuandika hiyo historia. Kuna baadhi ya mikoa majeshi ya polisi yameshasema kabisa watawasindikiza watu na ving'ora barabarani wafike Dar es Salaam salama salimini kuja kuishuhudia hii fainali.
Sasa nafikiri sehemu ilipofikia kama alivyozungumza Salama ni sehemu zaidi ya kinchi, ni swala la kinchi kwa sababu of course kulikuwa kuna vilabu vingi sana ambavyo vimeshiriki, lakini Yanga ndiye ambaye amefika kwenye hii hatua kwenye michuano yote ambayo inahusisha vilabu kwa maana kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hapa ilipofikia, naamini asilimia kubwa ya Watanzania kama sio wote watakuwa wanaomba kombe libaki Tanzania regardless ya huo upinzani ambao unaonekana utani wa jadi, lakini huo mara nyingi unahusisha vilabu kwa vilabu, sisi wenyewe huku ndani, lakini unapotoka nje ni swala ambalo linahusisha zaidi nchi, na ndio maana mfano ambao umeonyeshwa na kiongozi wetu wa nchi, walio chini yake nao wanaonesha huo mfano.
Ambao hauna mashiko tena sasa hivi.
Tumemshuhudia pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yes, Chalamila ametoa tiketi na ameahidi kutoa pia chakula cha mchana kwa wachezaji.
Naam.
Yote ni kuhakikisha kwamba kila kwenye uzito basi kuna wepesi ambao unafanyika.
Unawekwa yao.
Yes, hata uwanja anategemea ujazwe na mashabiki ambao wataenda kuisupport Yanga siku hiyo. Lengo ni kuhakikisha fainali inaishia hapa ndani ya kwa Mkapa, kwa maana Dar es Salaam. Huko tunapobakia watu waende tu wakachukue kombe lao.
Bila shaka hata wewe hapo ulipo mtazamaji utakuwa unaomba dua hiyo hiyo. Mtangazaji mwandamizi wa kandanda hapa nchini ambaye kwa sasa ni mkuu wa UFM Radio Baruani Muhuza Kamarada amesema Yanga ina nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo huo wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wapinzani USM Alger, huku akishauri wachezaji kutopewa presha kubwa kutoka nje ya uwanja.
Kwa kiasi kikubwa mchezo huu unaupa nafasi kubwa sana wa Yanga kufanya vizuri katika mchezo wa mwanzo ambao utachezwa hapa Dar es Salaam. Kikubwa tu ambacho nadhani ni nidhamu ya mchezo, wabaki vile walivyokuwa, wasianze kuingia ile pressure ambayo naona zimeanza pressure kwamba iwe hivi iwe hivi, kuna hiki kuna kile. Wachezaji waachwe kuwa huru sana. Hii mechi ni rahisi kwao, kwa sababu nikiangalia hata mwendo iliyopita Usma, ama niseme USM Alger ni ule ule aliyopita Yanga tu kwa kiasi kikubwa. Mapito yao, mechi hizi zilikuwa na ugumu na wepesi wake wa hapa na pale. Mashindano ya kombe la shirikisho ni timu zilikuwa zinalingana lingana uwezo hivi, nyepesi zote zilitoka na zile za kiwango cha kati zimetoka. Sasa wamebaki miamba wawili, na kwa ujumla miamba minne barani Afrika, timu mbili Champions League, timu mbili Confederation Cup. Kwa hiyo si hatua ndogo. Nilidhani timu ingeachwa kama ilivyo, kama ilivyokuwa siku zote, toka ilikotoka huko, iko yenyewe na mashabiki wake na viongozi wake na taratibu zao. Pakianza involvement ama mwingiliano wa mambo ya wanasiasa, watu gani watu gani, mara sijui kaingilia huku katoa ushauri huu katoa ushauri huu, unaofanya ule mchezo, ni kweli mchezo wa kipekee, lakini unaofanya mchezo kuwa mgumu kwa wachezaji wako.
Wakati huo huo, Baruani Muhuza ametoa neno kwa wachambuzi, watangazaji na waandishi wa habari juu ya kuripoti mechi hiyo ya Yanga dhidi ya USM Alger, akisisitiza uzalendo zaidi wakati wote.
Niwaambie watangazaji, wachambuzi, columnist mbalimbali wanaoandika kwenye majarida, kwenye mitandao ya kijamii, ni kweli kabisa page ni ya kwako mwenyewe, ni ya kwako kabisa, yani ni ya kwako. Una haki ya kuandika na kufanya unachokitaka wewe, kwa sababu ni ya kwako, iwe ni Instagram page, iwe ni Facebook, Twitter ama popote pale. Lakini tukifika hatua kama hizi, kama unahisi huwezi kuishangilia, huwezi kuitia moyo kwa sababu ya upande ulioko, basi usiandike kitu kuhusu timu hiyo, iache tu, kaa zako kimya. Lakini kama unaona unataka kuitia moyo, basi andika, sema, zungumza kitu ambacho kinaweza kuwatia moyo timu hiyo husika ili iweze kufanikiwa. Mimi nadhani ndugu zangu wanahabari na wengine, kwenye vipindi vyetu tunavyozungumza, na hasa kati ya leo na kesho na Jumapili mchana kutwa kabla ya kufika wakati wa mechi, tujizuie. Wale ambao tunajijua hatutaki Yanga labda ishinde au hatutaki chochote kizuri kwa Yanga, basi jizuie, usiandike kitu, basi usizungumze chochote. Lakini kama unataka jambo jema, hebu tuiandike, tuisemee mazuri, tuitie moyo, tuwape moyo wachezaji, kwa sababu hawa wanaocheza mpira wana simu zao za mkononi, Hawajanyang'anywa, wanazo simu, na kwenye simu anakaa nayo, anasoma, wanasikiliza na wanapita kwenye mitandao hiyo. Kwa hiyo wanaona, wanapata maumivu kama ambavyo wewe unaweza ukayapata watu wakikusema kitu ambacho kinakuvunja moyo. Kwa hiyo tujitahidini, tukae, kuna mawili, tukae kimya ama tuwajengee ujasiri, tuwatie moyo wafanye vizuri.
Ni mawazo na ushauri mujarabu kabisa huo kutoka kwa mkuu wa UFM Radio Baruani Muhuza. Anasisitiza kabisa kwamba peji yako mwenyewe ya mtandao wa kijamii kama ni Facebook, kama Instagram, kama nini, una uhuru wa kuandika chochote, ruksa.
Yeah.
Lakini katika hii mechi jizuie kidogo, angalau uandike vitu vinavyohusiana na uzalendo wa taifa. Ukishindwa kabisa, basi usiandike kitu chochote cha kuponda ama cha kuwavunja watu moyo.
Kwa Kamarada Baruani Muhuza sio mara ya kwanza kwenye matamko kama haya, kwa haswa sisi ambao huwa tunapata nafasi ya kukaa na kumwomba ushauri mara kwa mara. Yeye amekuwa akisisitiza zaidi kwenye swala zima za hizi mechi za CAF. Mara kadhaa mtazamo wa wengi wetu uwe kwa upande wa Tanzania kwa sababu ndio upande ambao timu inatokea, lakini kwa chochote ambacho utakiandika hautoipa hasara timu, badala yake utaipa hasara pia kama taifa, kwa sababu athari nyingi ambazo zinapatikana kwenye hizo timu zinakwenda kugusa moja kwa moja Tanzania kwa ujumla wake, lakini wakati mwingine unakwenda kutoa faida kwa wapinzani pasi na wewe mwenyewe kujua, kwa maana ya kuandika labda pengine ubora wa Simba uko hivi au madhaifu ya Simba au ya Yanga uko hivi, ubora wa Yanga uko hivi. Kwa hiyo unaweza kwenda kutoa faida za wazi kabisa kwa wapinzani. Kwa hiyo nadhani ni amekuwa na hiyo hali ya mwendelezo, lakini kwa hili sasa limekuwa kubwa zaidi kwa sababu tayari imeshafika fainali, lakini na fainali inakuwa na mambo mengi na pressure ni kubwa zaidi kwa sababu kama tulivyozungumza, sisi kama nchi pengine baada ya kipindi kirefu tunapata nafasi ya kuhost kitu kama hichi ama kukutana na tukio kama hili. Kwa wachezaji pia baadhi yao wengi wao hawana hiyo experience ya kutosha, haswa wachezaji wazao ambao katika kikosi cha Yanga.
Ndio.
Wachache wao ambao wametoka Kongo na huo uzoefu, lakini asilimia kubwa kikosi cha Yanga kwamba wako kwenye piki ya kucheza, lakini wanatafuta hiyo nafasi pengine ya kufanya vizuri katika mchezo kama huu. Kwa hiyo ni wazi kwamba hiyo sahihi kwamba tunahitaji kuiangalia ama kuiandika hii mechi katika jicho la uchanya zaidi, haswa kwa upande wa wachezaji na timu ya Yanga kwa ujumla wake.
Mwanzoni nimezungumzia swala zima la mabadiliko kwa upande wa klabu ya Yanga. Mafanikio ambayo hatua ambazo wamezipitia mpaka kufika hapa, staili yao ya uchezaji si kwamba waibadilishe moja kwa moja, lakini angalau weledi fulani hivi na utundu fulani katika benchi la ufundi kuhakikisha hata wapinzani wenyewe wanashangaa kwamba hawa ndio tulikuwa tunaona, mbona wamebadilika sana hawa. Kwa lengo moja tu la kuhakikisha unatafuta mbinu za kwenda kupata ushindi.
Yes, nafikiri kutokea mwanzoni mwa hii michuano mpaka hapa ambapo tumefikia, kazi nzuri sana imefanywa na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kutafsiri kile ambacho benchi la ufundi wamekuwa wakikihitaji kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana tumeona Yanga wapo hapa. Wamecheza dhidi ya timu ambazo ngumu, wamecheza dhidi ya timu ambazo zimewapa ushindani, lakini mwisho wa siku matokeo yameenda kwenye upande wao kwa sababu ya mpango, mikakati ya kumjua mpinzani na kujua jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kwa approach mechi. Nafikiri amezungumza ama amekwenda zaidi deep na kuzungumza swala la kwa maana mwingiliano, watu wengine ambao hawakuwa wakihusika moja kwa moja na timu kutaka kuingia direct, kutaka kuingia kufanya baadhi ya shughuli za hapa na pale, kuratibu namna gani ambavyo mchezo umebakia. Ametoa ushauri mzuri wale ambao walikuwa wanafanya, wale ambao walikuwa wanaonekana mara kwa mara kuzungumza na wachezaji, wale ambao walikuwa wanazungumza na benchi la ufundi, wale ambao walikuwa wanaratibu timu iendeje, ifanyeje, ikaeje, iendeje uwanjani, ndio ambao waachiwe, kwa sababu wametoka na timu tokea huko, wanajua walipita njia gani, walifanyaje, hamasa ilikuwaje. Hiyo michezo yote ilikuwa ni muhimu kama tunavyoona huu mchezo. Kuleta huyu yule aweze kuingia tena upya, aanze kuleta kitu kipya, badala kujua kwamba unajenga, kumbe unaweza ukawa unaharibu.
Unabomoa.
Na amezungumza vizuri. Kwa hiyo benchi la ufundi nafikiri na wachezaji kutokea mwanzoni mwa mchezo wamefanya vizuri, pamoja na viongozi hawa ambao walikuwa wameanza wametoka nalo hili jahazi na wanalikaribia kutia nanga, waachiwe. Sio tena meli inakaribia kutia nanga wanataka kuleta tena nahodha mwingine.
Itatoboka.
Yes, aje kuna nini, anaweza akakipeleka chombo mrama ikawa mtihani.
Ndio. Bila shaka Umoja wa Machifu Tanzania kwa kushirikiana na taasisi ya saratani ya Ocean Road wameandaa mchezo maalum wa mpira wa miguu dhidi ya wabunge wa Bunge la Tanzania utakaochezwa mjini Dodoma, lengo likiwa ni kuchangisha fedha za kupima na kupata matibabu kwa wagonjwa wa saratani huko huko jijini Dodoma. Akiongea kwa niaba ya machifu wenzake, chifu wa kabila la Kisukuma Jasia Mgema amesema lengo la mchezo ni kuwezesha kusaidia wasio na uwezo wa kusafiri kwenda Dar es Salaam kupata matibabu, basi waweze kufanya hivyo.
Naitwa Jasia Mgema, natokea mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega, ni chifu wa Wasukuma. Tuko hapa Dodoma kwa ajili ya shindano maalum kati ya machifu na wabunge kwa nia moja tu ya kuweza kuhamasisha upimaji wa saratani katika mji wa Dodoma na Tanzania wote kwa ujumla, lakini pia kuweza kuchangisha fedha kwa ajili ya kutibu wagonjwa wa saratani ambao pia huduma hii inafanywa na watu wa Ocean Road. Kwa hiyo tumeungana na wabunge ili kuweza kuchangisha changisho maalum kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wa saratani wanaotibiwa pale Ocean Road. Lakini pia mchezo huu unafanyika siku ya kesho saa 10 kamili jioni katika uwanja huu wa Jamhuri. Tunatoa wito kwa wachangiaji mbalimbali na watu mbalimbali kuja kuona mchezo, lakini pia kuchangia tukio hili maalum la kutoa huduma ya uponyaji kwa watu wa saratani ambayo inasimamiwa na watu wa Ocean Road. Lakini sisi kama machifu tumeona tunao umuhimu wa kuungana na wabunge ambao wanawakilisha wananchi pia katika shughuli muhimu sana kusaidia taifa la Tanzania hasa katika ugonjwa wa saratani.
Na kwa nukta hii sasa tuelekee kwenda kuangalia taarifa kuhusiana na mchezo wa masumbwi ambako bondia Ibrahim Class na Saidi Chino leo wamepima uzito kuelekea pambano lao la kesho usiku utakaochezwa katika ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Mbali na pambano hilo, yapo pia mapambano mengine ya utangulizi yatakayosindikiza usiku huo wa VITASA ambao umepewa jina la Kazi Ipo. Hapa studio nimemwalika mtangazaji na mchambuzi wa masuala haya ya masumbwi kutoka hapa hapa Azam Media, Aidan Mlimila, ili kuzungumza naye pambano hilo la Ibrahim Class pamoja na Saidi Chino. Mzee, Kazi ipo.
Yes. Kazi ipo.
Eh? Ni balaa.
Shosho.
Ule muda ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa, tunahesabu saa tu manake.
Masaa yamebaki kwenda kuwapa walaji wetu kile ambacho always tumekuwa tukiwapa kwa ubora wa hali ya juu kwa maana ya VITASA na kwenda kumshuhudia moja kati ya mabondia bora ambao tuko nao kwenye boxing ya nchi yetu, Ibrahim Class, ambaye kesho atakuwa na kazi ya kufanya dhidi ya rafiki wake wa zamani.
Ndio.
Unajua Class na Chino ni mabondia ambao wanafahamiana sana. Yaani walishawahi kuwa sparring partners kwenye boxing. Kuna kitu ushasikia bila shaka sparring.
Nafahamu ndio ya.
Hawa mabwana wawili walikuwa sparring partners miaka kadhaa ya nyuma.
Ndio.
Washa share ulingo mazoezini kwenye sparring zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wanafahamiana sana. Yaani kila mmoja anafahamu password za mwenzake. Sasa safari hii ni maadui na wanakwenda kupata nafasi ya kubadilishana makonde pale warehouse. So ni usiku ambao ukiondoa hiyo main card ya Class na Chino, ziko bouts nyingi ambazo ni kama madeni, tunakwenda kulipa madeni kwa walaji wetu. Cosmas Cheka, Isa na Mpepeche, tumedaiwa sana hii fight na sisi tumeipigania sana, lakini mwisho wa siku kesho tunakwenda kuwaletea mezani walaji wetu.
Kitu pekee ambacho kimenifurahisha kwenye hii fight ni kwamba Saidi Chino anamwambia Ibrahim kwamba hii fight nilikuwa naitaka sana. Sio kama nimeshtukizwa, nimelazimishwa, sijui nini, nilikuwa naitaka sana. Sasa ile kauli ya kusema nilikuwa naitaka sana, tafsiri yake ni kwamba ulingo utakwenda kupata wakati mgumu sana.
Yes, yani mpaka hii fight inafanyika, mtu ambaye alikuwa akipush kila siku kuitaka ni kuwashawishi mapromota na nini waandae fight alikuwa ni Said Chino.
Saidi Chino nao.
Class yetu tayari alikuwa anaamini kashamalizana na mabondia wa ndani, anadili na mabondia wa nje. Lakini kwa sababu Chino amemtaka sana, basi akasema basi sio mbaya, ngoja nimpe na yeye kile ambacho wenzake walikuwa wakipata, baada hapo niendelee kudili na mabondia wa nje. Kwa hiyo Chino ameitaka hii fight na amekuwa akizungumza hivyo, na moja kati ya mambo ambayo pengine yeye anaamini yamemfanya aitake hii fight ni kile ambacho labda alikuwa akikishuhudia kwenye sparring zao kule gym. Labda pengine anaamini kwenye sparring alikuwa akimudu Class, kwa anaamini huyu hii ni kopi yangu, hii ni kopi yangu.
Kwamba mbona mweza huyu.
Kwa hiyo kesho ndo siku ambayo tumempa sisi fursa haya sasa, katuoneshe umeitaka sana hii fight, katuoneshe dhidi ya moja kati ya mabondia bora ambao tuko nao kwenye nchi yetu kwa sasa, Class. So ni matchup ya mabondia wawili ambao of course wanafanana kwa maana kwenye dread, kichwani na kila kitu, lakini kwenye size za wachezaji viko baadhi ya vitu ambavyo vinawatenganisha.
Sasa kabla hujatuambia kwenye hilo zoezi la kupima uzito ilikuwa namna gani, nataka kwa sababu unatembea katika hizi gym zao, unaona jinsi ambavyo wanafanya mazoezi yao na ubora wao unaofahamu vizuri sana, umezungumza nao pia vile vile. Hebu tueleze ubora wa bondia mmoja mmoja kati ya Ibrahim Class na Saidi Chino.
Of course unapomzungumzia Ibrahim Class unazungumzia boxing. Yaani ukimtaja Class ndo boxing yenyewe hiyo. Unajua kwenye kuna kupigana kuna kufanya boxing. Ule mchezo wa Class ile ndo boxing yenyewe. Boxing ni kuscore. Score kwa maana unaangalia kuanzia kwenye footwork namna ambavyo bondia anatumia mapana ya ulingo, anavyotumia jab yake, maarifa mazima ya namna ya kucontrol ile distance kati yako na wapinzani.
Ndio.
Hayo yote ukiyachukua ukiyacombine, hiyo ndo boxing sasa, ambayo ndo Class anayafanya yote kwa ubora wa hali ya juu. Sasa Class ni pure boxer, yani bondia ambaye anakupa kila kitu ambacho unakihitaji kutoka kwa bondia ambaye ni boxer kweli, ni pure boxer. Sasa moja kati ya strengths ama uimara mkubwa wa Class of course ni jab yake. Yaani ukitaja mabondia watano ambao wana jab nzuri sana kwenye boxing ya nchi yetu, Class pengine ni namba moja. Ni bondia ambaye ana jab nzuri sana. Why jab? Huwa nimekuwa niki taja jab sana.
Ndio.
Jab ndio ngumi muhimu zaidi kuliko ngumi nyingine yoyote kwenye boxing. Yaani kwenye boxing tuna ngumi nne, zile basic punches.
Hebu onyesha mfano wake inapigwaje?
Jab ni ngumi ambayo unaitupa na mkono wako wa mbele kwenye stance. Mimi ni southpaw, mkono wangu wa mbele si wa kulia. Kwa hiyo hii ndo jab. Si ndo jab. Sasa jab ni ngumi ambayo unaitumia nyakati zote, wakati wa kujilinda, wakati wa kumweka mbali mpinzani wako.
Na wakati wa kushambulia.
Ndio ngumi ambayo inatumia kutengeneza mazingira kwa ngumi nyingine kuja. Yaani jab ndio inafungua mazingira kwa left hook ama right hook au uppercut kuja. So ukiwa na matumizi mazuri ya jab, tafsiri yake ni kwamba unaongeza nafasi ya kushinda fight. Sasa ukiangalia asilimia kubwa ya fight ambazo Class anashinda, anashinda kwa sababu kwanza ya jab yake nzuri, lakini pili footwork yake. Hizo ni moja kati ya strengths zake kubwa mbili ambazo tunaziona yuko nazo.
Sawa, kwa Chino?
Yeah. Chino ni bondia ambaye ana usharp wa mikono. Ni moja kati ya mambo ambayo naona Class anakwenda kukutana nayo ambayo ni ya tofauti, ambayo hakukutana nayo kwa opponents wake waliopita wawili, ni ile quickness ama ule uharaka wa mikono ya Said Chino.
Ya Chino ya.
Ni moja kati ya mambo ambayo naona kesho Class atayapata ambayo ni ya tofauti, lakini kubwa zaidi ni uwepesi wake. Nimeangalia fight ya Class na Alan Pinal Mexico, niliangalia fight ya Class dhidi ya yule Mzimbabwe.
Ndio.
Wote wawili hawakuwa wepesi kwenye kuingia na kutoka. Ila Chino ni bondia ambaye ni mwepesi sana kwenye hizo in and out, yani kuingia kwenye zone ya kupigana na kutoka kwa haraka. So hiyo ni moja kati ya strengths nyingine ambayo naiona kwa upande wa Said Chino ambaye ataleta mezani kesho dhidi ya Class.
Sasa tueleze kwenye zoezi la kupima uzito mambo yalikuwaje?
Yeah, of course zoezi bahati mbaya sana Chino alichelewa kwa sababu zake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ule muda ambao sisi tulikuwa live, Chino hakufanikiwa kupima, alipima Class peke yake, lakini Class alivyopima alikuwa ndani ya zile kilo 59 kwa maana super featherweight ambazo zinatakiwa.
Zinazotakiwa.
Lakini pia baadaye baada ya mvutano hapa na pale, Chino naye alipima naye akawa yuko ndani ya daraja hilo la kilo 59.
Linalotakiwa
Kwa hiyo tunalo pambano kesho, na sio pambano la ubingwa wa taifa kwenye kilo 59, mkanda wa commission ya ngumi, yes, TPBRC.
lipo. TPBRC.
Kwa hiyo ukirejea pia undercut nyingine zote mabondia walipima na wengi wote wali make weight. Unajua kwenye maandalizi ya bondia unapoelekea kwenye fight yoyote, moja kati ya mitihani mikubwa ni kumanage weight yako, kumanage uzito mpaka ya siku ya uzito, kuanzia kwenye vyakula vyako, lifestyle yako kwa ujumla.
Yaani usio unabugia bugia tu.
Yaani ni maisha ambayo yanataka nidhamu ya hali ya juu sana. Sasa ukiangalia kwenye zoezi la uzito leo hii, mabondia wote ambao walipima walikuwa ndani ya madaraja yao ya uzito. So tafsiri yake ni kwamba discipline kwenye kumanage uzito wao
Wameiweza.
waliifanya kwa hali ya juu sana. So zoezi la uzito lilifanyika, yeah.
Sawa, kabla vizuri. Sasa kabla tujaenda kuangalia mapambano mengine ambayo yatakuwa yatasindikiza, Salama, Ibrahim Class, Said Chino. Wote hawa kila mmoja na ubora wake. Wewe unaionaje hili pambano kwanza? Nani atalia, nani atacheka?
Ni pambano gumu, pambano gumu, na ndio maana likawekwa, lakini nisiwe mnafiki. Mimi sijapata nafasi ya kumuona Said Chino. Kwa hiyo kesho itakuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona Said Chino akipigana. Kwa hivyo karata yangu itakwenda kwa Ibrahim Class kwa sababu ndio bondia ambaye nimemuona, bondia ambaye nimemshuhudia akimzimisha Mexico, bondia ambaye nimemuona akimpiga Simon Ngoma na mabondia wengine ambao amecheza nao. Kwa hiyo Class ana, kwa sababu nimemuona akicheza, kwa hiyo ninampa nafasi ya kwenda kueleza kile ambacho amekifanya, unless aje kuonyesha kitu kipya bwana Said Chino na nibadilishe pia mawazo yangu kwa likiwa linaendelea.
Cosmas Cheka, Isa na Mpepeche.
Isa Mpepeche hatari. Mahasimu wa muda mrefu ambao kesho wanakwenda kumalizana, baada hapo kila mtu achukue time yake na shughuli zake.
Ni fight nyingine nzuri sana ambayo naona best part ya hii fight ya chini ya Cosmas na Isa ni kwenye footwork chini. Cosmas nimemzungumzia class kama ni pure boxer, lakini Cosmas ni pure boxer mwingine ambaye tuko naye. Bondia ambaye moja kati ya strengths yake kubwa pia ni footwork. Yaani miongoni mwa mabondia ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutembea kwenye ring, kutembea, uwezo wake mkubwa wa kutegua mitego. Unajua kwenye boxing kuna baadhi ya nyakati bondia unawekwa kwenye kona au kwenye kamba. Sasa ukikaa kwenye kona kwenye kamba, kuna mwalimu wangu mmoja leo kuniambia ukiona ile kamba imekugusa kwenye mguu, toka. Unatoka vipi? Na mguu wa nyuma una pivot, unasema una pivot. Sasa miongoni mwa mabondia ambao wana uwezo mkubwa kibongo bongo wa kucheza na mguu wa nyuma ku pivot ni Cosmas Cheka. Kwa hiyo moja kati ya mtihani ambao naona kwa Isa ni kwenye kumkamata, ndiye atamkamata vipi Cosmas? Kwa sababu Cosmas ni mjanja sana ukimweka kwenye kona au kwenye kamba. Kupivot na mguu wa nyuma kutoka ni mzuri sana. So moja kati ya yani vita ambayo naiona kesho kwenye hii matchup ni kwenye footwork. Cosmas ni mtu ambaye anapenda kutembea tembea sana, kutumia mapana ya ulingo.
Ndio. Isa
Isa yeye ni bondia ambaye huwa anapenda kuplace sana. Yaani kukuplace, kukulazimisha uende kwenye kona, kwenye kamba.
akufuata tu yani.
Yani hiyo tunasema ni pressure fighters wale. Yaani anakuforce uende kwenye kona ili ukamate kirahisi.
Kumalizia.
Sasa opponent wake ni mzuri pia kwenye kutegua hiyo mitego. Kwa unaona utaona vita kubwa sana chini kwenye footwork. Kama Cosmas atakuwa ametrain sawa sawa, naona atamsumbua sumbua kidogo Isa kwa sababu ya footwork yake. Ila kama atakuwa hajatrain sawa, inaweza kuwa ni fight ambayo itaenda kwa upande wa Isa na Mbebeji.
Pambano lingine kali?
Haidari Mchanjo, Yohana Mchanja. Ni deni lingine hili.
Deni lingine hilo ndio.
Hii fight ilifanyika Arusha. Ni fight ambayo matokeo yake yalikuwa na utata mkubwa sana.
Kila mmoja anaamini ameshinda yeye.
Yes. Baada ya pale kelele zilikuwa nyingi sana, pigwa simu nyingi, message nyingi. Tukasema sawa, tutawapeni fursa ya pili ili kuondoa huu utata.
Sawa.
Yohana Mchanja, Haidari ni mabondia wawili ambao wanafanana kila kitu. Kuanzia kwenye vimo, style za uchezaji, speed, timing, uwezo wao kufanya counter punching, yani kila kitu.
Mpaka majina yanafanana. Kuna Mchanja na Mchanjo.
Wepesi, Kwa hiyo hii ni fight ambayo pia naona inakwenda kupendezesha usiku wa kesho bwana Omar Katanga.
Majina pia yanafanana. Mimi nikushukuru sana Aidan. Nikushukuru pia Salama Ngale, nikushukuru pia mtazamaji ambaye umekuwa nasi hapa kwa muda wote ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wenzangu wote na crew nzima, mimi ni Omar Katanga. Uwe na usiku mwema.